Huu msongo wa mawazo una athari nyingi, ikiwa ni pamoja na matatizo ya akili, kwa maana matatizo ya kisaikolojia, lakini pia matatizo haya ya msongo wa mawazo kwa wanandoa sasa pia yanaathiri utendaji wao wa kazi za kila siku. Tunaita work performance, inaathirika. Lakini pia hii migogoro hii inaathiri pia mahusiano ya mtu na mtu mwingine. Kwa ujumla, migogoro ya ndoa ni sumu na vikwazo vya maendeleo ya familia, jamii na taifa. Kwa msingi huo ni muhimu sana kuzungumza masuala haya ya ndoa na familia. Jambo la pili, maisha yetu ni maisha ya kujifunza na kukua kila siku, kwa sababu tunaishi kwenye jamii inayotembea, inayobadilika. Kwa hiyo lazima wanandoa wajifunze mbinu mpya za kuyaishi maisha ya ndoa, kwa sababu tunaishi kwenye jamii inayotembea ambayo inabadilika. Ndugu zangu mnaonisikiliza, mbinu za kuishi maisha ya ndoa zinatolewa kwa njia ya semina kama hizi, mazungumzo kama haya, na kipindi kama hiki kimetayarishwa, kipo kwa ajili ya kukusaidia wewe unanisikiliza, wewe mwanandoa na usiye mwanandoa, kwa sababu elimu na mjadala inayotolewa hapa haimuhusu tu mwanandoa, hata yule anayejiandaa kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo furaha ya ndoa yeyote inatengenezwa, haiji kimiujiza. Mume na mke ndio wa kuitengeneza furaha ya ndoa yao, na furaha ya ndoa inahitaji jitihada ya mume na mke kwa pamoja, na sio ya mtu mmoja ndani ya ndoa. Hali kadhalika upendo na mambo yote mazuri tunayotamani kwenye ndoa yanatengenezwa. Kwa hiyo mume na mke lazima wajue namna ya kuyaishi maisha ya ndoa. Na tatizo si kufunga ndoa au kuwa na ndoa. Tatizo la watu wengi ni ya kuishi maisha ya ndoa. Mtihani wa wanandoa wengi ni kuyaishi maisha ya ndoa. Kufunga ndoa ni jambo jepesi, swala ni kuishi maisha ya ndoa. Kwa hiyo inawezekana watu wengi wamefanikiwa kufunga ndoa, lakini wameshindwa kuishi maisha ya ndoa. Na ndio maana kipindi hiki kipo kuwasaidia watu kujua namna ya kuyaishi maisha ya ndoa. Nije kwenye mambo machache tu kwa leo, kwa muda mfupi, kwa sababu nataka tujadiliane zaidi kutokana na uhalisia katika jamii ulivyo sasa. Na ninapoingia sasa kuzungumza mambo machache yanayohusu mahitaji ya mume na mke, ninaomba wasikilizaji mfahamu kwamba hali ilivyo sasa katika taifa letu kuhusu ndoa, hali si shwari. Migogoro ya ndoa inaongezeka kila siku, lakini vitendo vya ukatili katika ndoa vinaongezeka kila siku. Na sasa hivi kuna janga kubwa la wanandoa kuondoana uhai. Sasa hivi matendo ya ukatili yanaongezeka katika ndoa nyingi. Hali si shwari kwenye ndoa nyingi. Lazima tutafute tiba ya hali hii, kwa sababu kumuondoa mwenzako uhai kwa sababu ya kutokuelewana naye si suluhu ya tatizo. Lazima mambo haya tuyazungumze. Kwa hiyo maneno ya Mungu yanasema ndoa yoyote inajengwa na mambo matatu: hekima, ufahamu na maarifa. Mambo matatu. Anayeingia kwenye ndoa lazima kabla hajaingia apate ufahamu na maarifa kuhusu taasisi, na wale walioingia lazima waendelee kutafuta ufahamu na maarifa ili waishi kwa hekima. Sasa kati ya mambo ambayo Ni chanzo pia cha migogoro mingi au matatizo katika ndoa nyingi ni kwamba unakuta mtu kaingia kwenye ndoa lakini hamfahamu hitaji la mume katika ndoa ni lipi. Mtu ameingia kwenye ndoa hafahamu hitaji la mke katika ndoa ni lipi. Kwa asili ya uumbaji mwanamke anatamani apate kitu gani kwa mume wake? Lakini pia je, huyu mwanamume anatazamia nini kwa mke wake? Sasa nataka niwapitishe kwenye mambo machache. Nianze na upande wa wanawake. Wewe baba unayenisikiliza muda huu, baba mwenzangu, mwanamume mwenzangu, naomba ufahamu jambo la kwanza ambalo wanawake wanatamani kulipata kutoka kwa wame zao. La kwanza ni love and affection, kupendwa, kujali. Fanya utakachokifanya, lakini wewe mwanamume mwenzangu fahamu jambo kubwa la msingi la kwanza mwanamke analolitazamia kwa mwanamume ni kupendwa. Na ndio maana maneno ya Mungu yakasema, enyi waume wapendeni wake zenu. Kwa nini mkazo ni kupendwa? Kwa sababu wanawake kwa asili ya uumbaji wao kisaikolojia wanaongozwa na hisia, emotions. Hisia za mwanamke zikiwa chanya, ndivyo juu ya mume wake, ndivyo mwanamume huyo atakavyokula mema ya huyo mwanamke. Zikiwa negative, wewe mwanamume wenzangu, nyumba utaiona ni jehanamu iliyoko hapa duniani, na kila saa utatamani uikimbie. Kwa sababu mwanamke akikasirika, hakuna kiumbe mbaya kama huyo. Wanawake wanahitaji kupendwa. Kwa hiyo kauli za mwanamume, matendo ya mwanamume siku zote yaonyeshe upendo kwa mwanamke, akijua upendo ni hitaji kubwa kwa mwanamke yeyote duniani. Ninyi wa baba mliopo hapa, upendo huo hauji hivi hivi, upendo huo unatengenezwa. Je, kauli zako zikoje kwa mke wako? Ni kauli za kutia moyo? Je, ni kauli zinazoonyesha kwamba huyu mwanamke ni mtu wa thamani? Au mfume dume na mila na desturi zimekuathiri wewe baba kiasi kwamba huoni thamani ya mke wako? Kumbuka wakati wote, hitaji la mwanamke yeyote ni kupendwa. Kwa hiyo mwanamume mjanja ataongeza pendo kwa mke wake siku zote, akijua kwamba hatima ya maisha yako we mwanamume imeshikwa na mwanamke. Nirudie kusema, hatima ya mwanamume yeyote imeshikwa na mwanamke. Wanawake hawa Mungu amewapa influencing power, amewapa nguvu ya kuweza kubadili mambo saa yoyote na akabadilika. Kwa hiyo wanawake wanahitaji kuheshimiwa sana, kuthaminiwa sana, kupendwa sana, na upendo ni hitaji lao kubwa kuliko vitu vyote. Mpo hapo? Baba wenzangu, mpo? Mpo? Mnapenda wake zenu? Mnawajali? Mnawathamini? Mnatambua kwamba wana mchango muhimu katika familia na jamii? Mwanamume yeyote anayetaka kufanikiwa aongeze jitihada ya kumpenda mke wake, atakula mema ya nchi ya mke wake. Jambo la pili, wanawake hawa siku zote wanatamani kutambuliwa. Tambua mchango wake kwenye familia. Tambua mchango wake kwako.
Akipendeza, msifu. Kaenda saluni, tambua. Una mke miaka 10 hajawahi sikia neno la pongezi, unaua hisia zake chanya juu yako. Wanawake wanapenda kusifiwa. Akivaa vizuri, msifu. Akitokelezea, sema mke wangu umetokelezea. Tunaweza kuona vitu hivi ni vidogo, lakini ndivyo vinavyoongeza hisia chanya za mwanamke dhidi au kwa ajili ya mume wake. Mpongeze. Tangu umuoe huyo mwanamke huyo, hajawahi pata zawadi hata siku moja kutoka kwa mume wake. Yaani hata sidiria hujawahi mnunulia. Lakini inawezekana hujanunua, hujui saizi yake. Na ni tatizo kubwa, unakaa na mke ambaye hujui hata saizi ya mavazi yake. Hii ni hatari. Zawadi inaongeza hisia chanya, upendo. Wanawake, vile vitu tunavyoviona ni vidogo, kwao ni vikubwa sana. Tusividharau. Mwanamke, mke anatamani mume wake ampongeze, atambue mchango wake. Na kadri mwanamume atakavyotambua, lakini pia kumsifu kwa mema anayoyafanya, hata muonekano wake, narudia tena, inaongeza hisia chanya za huyo mwanamke kwa mume wake. Jambo la tatu, wanawake wanapenda na wanatamani siku zote kuwa na mwanamume anayetambua majukumu yake. Majukumu. Mume yeyote asiyetekeleza majukumu yake anapunguza thamani kwa mke wake na watoto wake. Thamani inajengwa na mtu mwenyewe au anaweza kaibomoa mtu mwenyewe. Ndiyo, wakati mwingine hali za kiuchumi zinabadilika, hiyo hali inaeleweka. Lakini unapooa wewe baba, tambua kwamba mwanamke unayemuoa anahitaji kutunzwa, familia inahitaji kutunzwa. Na ndiyo maana ya kuwa baba. Baba maana yake mtunzaji. Baba maana yake msingi wa familia. Baba maana yake chanzo cha mambo mema kwenye familia. Baba maana yake ni nourisher. Baba ndiye mbeba maono ya familia yake. Unaoa ukatunze, huoi ukatelekeze. Kwa hiyo mwanamke yeyote anapoolewa, kitu cha kwanza kilichoko kwenye fikra zake ni kutunzwa. Kwa hiyo unapooa ubebe jukumu la matunzo. Ndiyo, inawezekana kipato cha mama, hali ya mama kiuchumi ni nzuri labda kuliko baba, lakini hiyo haiondoi wajibu wa msingi wa baba wa kumtunza mke wake na familia. Sasa hivi kuna vijana wanaoitwa Mario. Kuna watu wanaoa ili wakalelewe badala ya kwenda kulea. Kuna vijana wengi ni tegemezi ndani ya ndoa zao. They are not responsible. Unapunguza thamani yako, unajidhalilisha. Na mwanamke yeyote anayeona mume hawajibiki ana tendency ya kumdharau. Nirudie kusema hivi, baba mwenzangu, unapooa uwe tayari kuwajibika kwenye familia. Haijalishi mama ana kipato kikubwa au kidogo, wewe ndiyo baba na mama yupo kukusaidia. Kipato kikishuka, mama kama msaidizi Atachukua jukumu pia la kukusaidia baba, kwa sababu mambo yanabadilika badilika. Baba unayenisikiliza, kumbuka ndoa ni wajibu. Marriage is a duty. Kwa hiyo unapooa na kuolewa, ujue unaenda kuwajibika, na jitihada za mafanikio ya ndoa zinajengwa na wote wawili. Kila mtu anaposimama katika nafasi yake vizuri. Wewe baba mwenzangu, fahamu kwamba mwanamke yote anatamani kutunzwa na mume wake, na watoto watunzwe. Usioe ukatelekeza familia yako, unapunguza thamani yako kwa mke wako, watoto wako na jamii inayokuzunguka. Nije upande wa baba. Nyinyi wakina mama mnaonisikiliza, mfahamu hitaji kubwa la kwanza la mwanamume yeyote, na hasa katika mazingira yetu ya Kiafrika, mwanamume anahitaji kuheshimiwa. Respect, respect, respect. Na maandiko ya Mungu yanasema, ninyi wake watini na kuwastahi waume zenu. Mungu alijua hilo hitaji. Kwa hiyo wewe mwanamke unapoolewa, fahamu hilo kwamba mwanamume huyu anachotamani cha kwanza kuliko vitu vyote kwanza ni kumheshimu. Mwanamume asiyeheshimiwa na mke wake ana tabia ya kupunguza kiwango cha upendo kwa mke wake. Kwa hiyo mke asiyemheshimu mume wake anatengeneza mazingira magumu ya mume wake kutomtendea mema. Kwa hiyo fahamu kwamba mume huyu yupo hapa, hitaji lake la kwanza ni heshima. Kwa taarifa yenu akina mama mnaonisikiliza, wanandoa mnaonisikiliza, mwanamume hapendi kushindana na mwanamke, na hakuna mwanamume mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu. Usishindane na mwanamume, ila utamaliza kifikra na kihisia huyo mwanamume kwa kushuka. Usipende mashindano naye, kwa sababu mwanamume kwa asili ya uumbaji wake anatamani heshima. Lakini ninyi wa baba pia mfahamu, heshima hiyo mnaanza kuitengeneza wenyewe kabla wake zenu hawajaitengeneza. Inawezekana mke asikuheshimu kwa sababu ya matendo yako ya hovyo pia, lakini ibaki ukweli ule ule kwamba mwanamume anapenda kuheshimiwa. Enyi wanawake mnaonisikiliza, waheshimuni wame zenu ili mle mema yao, mvune mema yao. Ukijifanya mbabe, imekula kwako. Mahali fulani kuna mtu alijaribiwa kumwacha mke wake kwa sababu tu za kauli mbovu za mke wake. Chunga kauli zako kwa mwenzi wako, kwa sababu kauli mbaya zinaua hisia chanya. Hitaji la pili la mwanamume, wewe mwanamke unayenisikiliza, fahamu kwamba huyu mwanamume anahitaji kusaidiwa.
Anahitaji kusaidiwa, na Mungu aliona kabisa huyu bila mwanamke hajakamilika, huyu kilaza, huyu bogas, huyu. Mwanamke unapewa mume huyo ili ukaongeze thamani yake na sio kuishusha thamani ya mume wako. Ndio maana upo. Anapokuwa na kipato msaidie, anapokuwa hana msaidie. Upo pale kumsaidia kuyabeba majukumu yake ya kifamilia vizuri. Huko pale kuwa speed governor, huko pale kuwa kikwazo, msaidie. Na ndio maana Mungu akasema huyu si vema awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. You are there to help. Kwanza jifunze kumshirikisha Mungu, zungumza naye kwa imani yako, lakini pia tafuta ushauri kwa mtu ambaye unaona ana weledi, ana hekima zake, akusaidie, akushauri ili uweze kutoa yale yaliyoko ndani yako, kwa sababu Waingereza wanasema problem shared half solved. Unapozungumza tatizo lako, kwa wakati huo huo unapata unafuu, unajipa tiba mwenyewe kuliko kukaa na jambo ndani, unajitafuna, unajimaliza. Sasa wanaume wapendi kuzungumza. Kama unaona ni vigumu kuzungumza na mke wako, hebu omba watu wengine wakusaidie kufanya nini, kwa sababu unajitengenezea kaburi la haraka wewe mwenyewe. Lakini la pili ni washauri wa kina baba wengi. Unajua tunapoitisha hata semina za ndoa, baba wengi hawashiriki. Wamama wanashiriki, platforms zao ni nyingi. Yaani wamama ni wepesi kushiriki maeneo mengi, semina, mafunzo mbalimbali. Wababa wengi sisi wagumu, na kwenye semina ndiko tunakotakiwa tusaidiwe hata haya.
Ila kwenye mpira wanakwenda.
Kwenye mpira unakwenda, huko kwingine unakwenda, lakini kwenye haya huendi. Matokeo yake utakufa haraka mwanamume mzangu wewe. Kwa hiyo semina zinapoandaa vipindi kama hivi, kaa sikiliza, yaani usijifanye wewe una haraka sana kuliko Mungu. Kwa hiyo hii inachangia sana, kwa sababu wababa wengi ule mfumo dume pinda katika mazingira yetu ya Kiafrika wanaona kwamba wao wanajua kila kitu, na kwa hiyo hawana haja ya kufanya nini? Kujifunza. Kwa hiyo niseme tu kwamba kujibu swali lako, nini kifanyike na ili at least kukabili hali hii, ni kuwashauri wakina baba wasikae na mambo moyoni, wao wepesi kuyazungumza. Tafuta ushauri kama unajipenda kweli na unapenda afya yako, uwe mwepesi wa kuzungumza. Lakini mwisho niseme tu kwamba uwe mwepesi wa kushiriki semina, mafunzo haya. Kila siku ni siku ya kukua na kujifunza. Haiwezekani wewe kila siku mwenzetu unajua, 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 unajua. Hiyo jua jua ndio kaburi pia linakusubiri. Karibu, karibu, karibu. Utakwenda kweli?
Ndugu watazamaji, ndugu wasikilizaji, mwalimu mchungaji Enoch Mliuka PhD. Sawa jamani, hiyo hajaletewa nyumbani. Samani. Ni mtafiti na ni mwalimu mzuri na ana vitabu vyake. Kitabu kimoja hapo kinasema, mojawapo ya vitabu kinasema Tiba ya Ndoa, kanuni za kukuza uhusiano wa wanandoa. Kitabu kiko hapa, unaweza ukaoda online kwa kutumia address iliyoko hapo, unaweza ukatuma message tutakuconnect, lakini pia unaweza ukawasiliana naye hapa, muda huu yupo kwa hiyo utaona hicho kitabu hapo, na kuna kitabu kingine kinaitwa Darasa la Ndoa. Haya ni masomo ambayo ni muhimu sana kwako mwanandoa, kwako ambaye hauna ndoa, kwako ambaye ndoa imeshaachika, kwako ambaye hata kama ni mjane, chukua jifunze, hata kama uko single, chukua jifunze na umshirikishe mwingine. Na wale ambao hawajaoa na ambao hawajaolewa, unahitaji kuwa prepared kabla haujafika. Kwa hiyo media watakionyesha kitabu pale, kitabu kimoja hapo ndio hicho, kitabu kingine ndio hiki hapa kwenye media, tunaweza mkakifuatilia. Tito, karibisha audience.
Bila shaka mwalimu ameeleza mengi na naamini kwamba kutoka huku mtakuwa na maswali ya kuweza kuuliza kwenda kwa mwalimu hapa.
Vitabu vitakuwepo hapo pia pale nje, mtu akataka kutoka anaweza akachukua, akamchukulia mtu hata zawadi.
Haya, na amesema hapa mwalimu kwamba wanapenda zawadi pia.
Chukua zawadi hapo. Hata unataka kuoa, chukua umpelekee mchumba, mpelekee mzazi wake au rafiki. Shilingi 10,000 tu kitabu kimoja.
Haya, karibuni sana kwa ajili ya maswali muweze kuuliza kwa mwalimu katika kile ambacho ameweza kukifundisha leo. Je, mwanandoa ama wewe ambaye unataka kuingia katika ndoa, unayafahamu mahitaji ya mwenzi wako? Mengi yamezungumzwa hapa.
Au utakutana naye huko huko. Mimi nafikiri wengi wanakutana naye huko huko.
Sasa wewe ukutana naye wakati kuna semina kama hizi ndio wale unatangulia mapema.
Ndio hiyo shida sasa.
Karibuni sana, yule ambaye ana swali nimkaribishe.
Nina swali moja kwa Profesa. Hajatuambia alikutanaje na mama.
Tuambie bana.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi sasa hivi kuna umri I love you. Sasa sisi tunapenda good night, I love you. Na nyingi hizo. Kwa hiyo baba na mama, Profesa, mkitueleza kwamba mlikutanaje, labda mlikutana mmeokoka au hamjaokoka, mlikutana kwenye basi, mmekutana kanisani, mmekutana kidimbwi, kuna Juliana.
Kwenye basi, kanisani,
Kote pia ukituambia itatusaidia sana ili tuweze kutembea katika hayo maono. Asante.
Nitasema na mama atasema kwa kifupi sana. Hatukukutana kwenye madimbwi wala hatukukutana kwenye mwendo kasi wala kwenye Facebook au WhatsApp hapa au Instagram. Sisi tulikutana kanisani.
No.
Kanisani. Mke wangu alikuwa anaimba kwaya kuu. Kuna makanisa yana kwaya zinaitwa kwaya kuu.
Hata Pendo anaimba kwaya kuu.
Kwaya kuu. Na mimi nilikuwa naimba kwaya ya vijana. Lakini kabla ya hapo tulianza kufahamiana toka nikiwa sekondari. Mimi nimesoma Morogoro sekondari 1980s. Na mwenzangu alikuwa pale mjini anafanya pia shughuli fulani fulani pale za maisha. Wakati huo sijajua kwamba tunasali pamoja. Baadaye nikaja kugundua anasali usharika mmoja pale Morogoro unaitwa Mji Mpya. Kwa hiyo tulikutana wapi? Niseme tulikutana kanisani. Kwaya zilitukutanisha kwa karibu zaidi. Kwa maneno mengine, huduma kwa Mungu zilitukutanisha kwa karibu zaidi.
Hii ni kapo ya tatu sasa inasema ilikutana kanisani.
Tulikutana kanisani.
Ile ya kwanza ya mchungaji James alikutana kanisani, akaenda na kutoa sadaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Mzee Jengo alimuona chini ya mwembe wa kanisa. Sasa ndugu hapa mchungaji amekutana naye kwenye kwaya.
Kwe kwaya.
Sasa wewe ambaye hutaki kwenda kanisani.
Tena kuna wakati ule kwaya zinatazamana, hii iko upande ule na ingine huku.
Hata kanisani kwetu kwaya vijana iko kule, kwaya ya muungano iko.
Kwa hiyo kule ya huku. Sasa kuna mtu alipokuwa akiimba mapigo ya moyo yanaenda kacha kacha hivi. Kwa hiyo ndipo tulivyoanzia hivyo, kacha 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 kacha, ikaja hivi. Mama, una neno la kusema na wewe?
Mama mchungaji, alivyokuja alikwambia nini kwanza? Hii ndio tunataka kujua kwanza alikwambia nini. Kuna vijana pale wanataka kujua, wanataka kudesa namna ya kujibu. Kuna mtu alisoteshwa hapa miaka 6 eh? Alafu kuna mtu alisubiri mtu kutoka form 2.
Kitu cha kwanza tulisalimiana, akaniuliza kumbe naona sali hapa? Ndicho alichoniuliza cha kwanza kabisa.
Sawa. Sasa alikujaje kuleta mambo mengine? Kwanza alikuwa mchungaji hapa? Alikuwa bado hajakuwa mchungaji.
Na cha kuongezea tu hapo, tangu hiyo siku mmesalimiana mpaka anakuja kukwambia kwamba anahitaji kukuoa, ilichukua muda gani?
Lakini kwanza aseme aliambiwa nini?
Ni muda mrefu kidogo, miaka 30 na kukumbuka. Unaweza ukakumbuka lakini sio yote. Ila alivyoniuliza, je, kumbe na wewe unasali hapa? Nikamwambia ndio, naimba kwaya kuu. Na yeye akasema naimba kwaya ya vijana. Basi tukaishia hapo, tukaimba tukaimba tukaimba
Mkaimba mkaimba.
Hadi wimbo ukaimbika.
Kuna tofauti kati ya kuimba na tukaimba tukaimba.
Makofi kwa kapo hii nzuri sana. Ana ana swali. Ana ana swali. Mpatie Ana mic.
Asante. Kwa majina naitwa Ana Marie Mpanda. Nashukuru sana Mchungaji Dr. Mlyuka, ulipoanza mwanzoni ulimsifia vizuri kweli mkeo Juliet kwamba ni mke anayejua wajibu wake. Na mimi natamani kumsikia mama akisema, maana sasa tunataka uhalisia. Yale ambayo umetuambia, yale mambo matatu matatu, mwanamke anatakiwa kujua mahitaji ya mwanaume na mwanaume anahitaji kujua mahitaji ya mwanamke. Natamani kumsikia mama yetu Juliet akisema ni namna gani ambavyo mchungaji ameweza kuyajibu mahitaji yako kwa mifano halisi. Asante.
Kama pia hajakamilisha tuambie tu hapa hapa. Tunaweza tukamwombea mchungaji.
Asante sana kwa swali lako zuri.
Tunaomba ushike mic yako hivi sababu ya sauti.
Hivi.
Isogeze karibu mbele.
Asante sana kwa maswali yako mazuri. Ni kweli mume wangu alichokisema ni sahihi, na yeye kama yeye ni mfano katika familia yetu.
Makofi kwa mchungaji.
Au yangu, nasema yetu kwa sababu tuko na watoto na sasa tuna wajukuu. Na utaona kitabu kimoja tumeweka picha ya kijana wetu wakati anaoa.
Tiba ya ndoa.
Na kila wakati anasema, mama, namuonaga baba akisafiri akirudi hawezi kurudi mikono mitupu. Ina maana tayari amejifunza kitu na kila wakati anarejea kwa baba. Kwa hiyo aliyoyasema yote ni sahihi. Kwa hiyo baba asiposimama anabomoa familia, hadi watoto, hadi familia za watoto wake zinayumba kuangalia baba alivyo. Kwa hiyo muuliza swali, ni kuondoe shaka. Alichokisema ni sahihi, ni sahihi na kitaendelea kuwa hivyo mpaka Mungu atakapoamua.
Makofi kwa mama mchungaji, makofi kwa mama mchungaji.
Sasa nina swali jingine la kuongeza kwa mama hapa. Wakati umeingia kwenye ndoa na mchungaji, ndio wakati ambapo alianza kuyajibu mahitaji yako, ama ilichukua muda na yeye kufahamu kwamba wewe unataka nini?
Uzuri wa mchungaji ni mtu mwenye upeo mkubwa sana.
Shajibu.
Na mchungaji anafahamu, naweza nikasema anafahamu kila kitu. Kwa sababu anapoiongoza familia yake, kumbuka kuna familia kubwa ya wanajamii anayoiongoza. Sijui nitakuwa nimekujibu swali lako.
Kwa kiasi umelijibu, sababu nilichotaka nifahamu, wakati tumeingia kwenye ndoa, je, mahitaji yako ambayo ameyasema alianza kuyatekeleza wakati ule ule, ama kuna muda ilimchukua kidogo kujua kwamba kumbe mama ama mke anataka hiki, nitekeleze wajibu wangu ni 1 2 3?
Kwa kweli ni wakati ule ule.
Kwa hiyo mchungaji ameingia kwenye ndoa akiwa tayari anafahamu kila kitu.
Yaani alikuja na majibu. Unamwona Jonas pale? Jonas njoo. Najua ana swali. Huyu anaimba kwaya. Huyu anapiga tarumbeta. Huyu anaongoza nyimbo kanisani. Unamsaidiaje? Maana ana swali lake.
Lakini hizo sifa zote umezitaja ni kama kuna kitu ulikuwa unakitaka hapo unakilenga.
Kwa sababu sasa hawa wanaoimba hata mimi naimba kanisani. Hebu muulize mchungaji ile swali lako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni kijana, kwa hiyo swali langu litakuwa zuri zaidi kuhusu vijana. Mchungaji, una lipi la kutushauri kama vijana, hasa katika wakati huu ambao wengi tumekuwa tukikosa uvumilivu wa kusema tujishikilie mpaka itakapofika wakati wa ndoa ndio tuanze kujihusisha na matendo haya wanaita tendo la ndoa. Vijana wengi wamekuwa sio wavumilivu. Sasa kwa yapi unaweza kutushauri ili tuweze kujishikilia katika hilo mpaka ule wakati sahihi ambao Bwana anataka tufikie huko? Asante.
Makofi kwa swali la Jonas. Alafu mchungaji amesema very good question. Maana hilo swali watu waulizaji ila wanajijibu.
Swali zuri, nashukuru sana. Nilijibu kama ifuatavyo. Kwanza
Wakati mchungaji anajiandaa kujibu hilo swali, ndugu wapenzi watazamaji, wasikilizaji na watu tulioko hapa, wakati mchungaji akimaliza kujibu tu hilo swali, tunaomba muwe mmejiandaa pia kwa ajili ya sadaka zetu, kwa sababu pia ni sehemu ya huduma hii.
yeah.
Kwa hiyo tunaomba umwambie mwenzako hapo ajiandae kwa ajili ya sadaka. Hata yule ambaye anatuangalia pale katika kipindi chetu, tunaomba pia ujiandae kwa sababu ni sehemu ya kukufikia wewe. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Nimpongeze muuliza swali. Kwanza niseme kwamba ameuliza swali la msingi sana. Kama kuna vitu vinachangia ndoa nyingi kutokudumu siku hizi za vijana wengi, ni vijana wengi kuanza kuishi maisha ya ndoa kabla ya ndoa. Tunaita cohabitation. Na vijana wengi sasa hivi wametanguliza mapenzi kwanza kuliko vitu vingine. Na wanapoingia kwenye mapenzi kabla, kinachotokea ni nini? Wanapoteza ufahamu, umakini wa kuangalia mambo ya msingi, ni nani anafaa kuwa mke au mume. Na niseme hivi, si kila mwanamke unayemuona ana sifa za kuwa mke wa mtu. Narudia tena, si kila mwanamke unayemuona ana sifa za kuwa mke wa mtu. Sasa oa mtu ambaye hana sifa za kuwa mke, shughuli unayo. Lakini si kila mwanamume unayemuona ana sifa za kuwa mume wa mtu. Kuna watu hawana sifa za kuwa waume za watu. Ni heri wabaki walivyo, kwa sababu wakiingia watakuwa vivuruge wa ndoa.
Wewe my sister ama wewe my brother?
Wote watakuwa vivuruge tu kwenye ndoa. Sasa ni muhimu sana vijana mzingatie kwamba ndoa ni taasisi, na unaweza ukayajenga maisha yako au kuyabomoa maisha yako kwa siku moja tu, kwa kukosa umakini katika kuchagua au katika swala la kufanya uamuzi sahihi wa nani awe mke wako au mume wako. Na hapo ndipo tatizo lipo. Kwa matatizo mengi yanapotokea kwenye ndoa nyingi, sisi kama washauri wa masuala haya, ukikaa na mtu ukimuuliza mlianzeje, unakuta tatizo ni kule alikotoka, sio hapa. Haya ni matokeo ya safari kule alikotoka. Na kinachochangia ni hicho, vijana wametanguliza mapenzi kuliko masuala ya msingi kuhusu maisha yao. Sasa ushauri ni nini kwa vijana? Vijana wasikurupuke. Vijana watunze ujana wao. Vijana watunze nguvu zao. Sasa hivi mnakuta vijana wengi hata hizi honeymoon unajua hazina maana kwa vijana wengi, walio wengi, sio wote, wengi. Kwa sababu tayari walishamaliza siku nyingi, wanatupotezea gharama tu za fedha, wanatupotezea muda tu. Na ndio maana ndoa zingine zinavunjikia huko huko. Huko huko. Kwa hiyo vijana, jitunzeni. Ujana unahitaji kutunzwa ili kuwa na utu uzima na uzee bora. Ukiukosea ujana wako leo, umeikosea kesho yako, umekosea ubaba wako, umekosea umama wako. Kwa hiyo ninyi vijana mnaonisikiliza sasa, kwanza mtangulizeni Mungu katika maisha yenu, mshikeni Mungu, kwa sababu maisha bila Mungu hakuna mafanikio. La pili, nidhamu ya maisha yenu binafsi. Tunajua ujana kuna michemko mingi, lakini hauwezi kumudu hiyo michemko namna kuicontrol bila kumtanguliza Mungu na we mwenyewe kuwa na nidhamu binafsi. Tatu, ninyi vijana mfahamu kwamba mnapoyaanza mambo ya mapenzi mapema, mnapoteza thamani ya miili yenu na maisha yenu mapema. Vijana ambao wanaanza maisha haya kabla ya wakati wanatengeneza usugu katika maisha yao.
Vijana wanapoanza mambo haya mapema kabla ya wakati, wanatengeneza baadaye yao ya mgogoro. Vijana wanapoyaanza maisha haya kabla ya wakati, wanatengeneza mazingira ya watu kuwa baba au mama kabla ya wakati sahihi. Na hiyo hali inaongeza umasikini na hali duni ya maisha. Inaleta machungu pia kwa wazazi. Na wazazi wengine wamepoteza uhai si kwa sababu ya matatizo ya afya zao au vinginevyo. Watoto wamechangia wazazi wao kuondoka kabla ya wakati. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanasema ujana, tunzeni usafi wa ujana wenu. Msiukosee ujana wenu. Ukiukosea ujana wako leo, umekosea baadaye yako. Na maisha unayoishi leo ndiyo reflection ya maisha ya baadaye, ndiyo taswira ya maisha ya baadaye. Kwa hiyo inategemea unaishije sasa na unatumieje ujana wako. Nimalize kwa kusema hivi kwamba mtu yeyote hawezi kuwa tofauti na maamuzi anayoyafanya. Mtu yeyote hawezi kuwa tofauti na jinsi anavyotumia muda wake. Utakuwa ulivyo kutokana na muda unavyotumia na jinsi wewe mwenyewe unavyofanya maamuzi. Huwezi kuwa nje ya maamuzi yako. Nimalize kwa kusema hivi. Waingereza wanasema hivi, choices you make make you. Choices you make make you. Kwa kile unachokichagua ndicho kitakachokutengeneza wewe ni nani. Kwa hiyo vijana, msijitengenezee maumivu ya mapema. Kila jambo na wakati wake. Maandiko ya Mungu yanasema kila jambo na wakati wake. Msiharakishe maisha yapo. Wanawake, wasichana wanazaliwa kila leo, wavulana wanazaliwa kila leo. Usije ukakuta unaharakisha halafu na dunia yenyewe ikakuharakisha. Muishi kwa nidhamu na utaratibu. Kumbuka siku zote, we kijana unataka mwenzi, umakini unahitajika, maamuzi sahihi yanahitajika. Mtangulize Mungu, nidhamu yako binafsi ni muhimu. Mwisho kabisa, mtu yeyote atampata mtu kwa jinsi yeye mwenyewe alivyo. Asante sana.
Asante sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kufuatilia haya ambayo yanajiri hapa. Umeketi hapo ukiendelea kufuatilia haya, na naamini kwamba yako mengi kweli kweli ambayo unaendelea kujifunza kutoka katika ukumbi huu. Sisi tuko hapa Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Wewe hapo ulipo ukiendelea kufuatilia matangazo haya, hebu tuambie pia kama una swali unaweza kuuliza hapa, lakini nirudi kwako na swali moja tu. Umeshaeleza tayari madhara ambayo mtu anaweza kuyapata pale ambapo ataingia ama ataanza kuishi maisha ya ndoa kabla ndoa yenyewe. Na kuna mtu amefanya hivyo tayari na anatamani ama anawiwa ndani yake sasa kuacha hayo ili ajitengeneze kuwa mume ama mke bora, lakini anasema ninashindwa kuacha. Huyu anasaidika vipi?
Kwanza vijana wapende ushauri. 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 Vijana wa leo ni wabishi. Wanaona wanajua hata kuliko wazazi wao. Na ndio maana vijana wengi wanakuja kuwashirikisha wazazi wao maamuzi ambao wameyafanya ya kutaka kuoa na sio mchakato.
Kuna tofauti ya maamuzi ambayo wameshayafanya Na mchakato.
na mchakato. Na mchakato. Na mchakato. Sasa matatizo mengi yanaanziaga hapo. Mzazi anasema, mwanetu, kwani haya hii mlianza lini haya? Nasema wazee, nimesema anzeni vikao.
Mbona haraka haraka?
Kwa hiyo niseme hivi, hiyo hali ipo sana sasa hivi. Kwa vijana waheshimu kwamba wazazi wanaitwa wazazi, wameona mengi. Aliyeanza kuona jua ameanza kuona jua tu. Sasa kujibu swali lako moja kwa moja niseme kwamba nini kifanyike, ndio ninachosema kwa huyu kijana. Kwanza vijana ni vizuri waepuke kukurupuka, kurupuka, kurupuka. Tambua wako watu ambao wanaweza kukushauri, na kijana makini atatafuta ushauri kabla ya kufanya maamuzi. Kama kweli una nia thabiti ya kuwa na maisha bora na makini, lazima uwe makini hata katika kufanya maamuzi. Jambo la pili la mwisho ni kwamba ni muhimu vijana wapende Kujifunza. Mimi nimeandika pia kitabu kinaitwa Urafiki na Uchumba. Kipo hapo kwenye gari pia, sikuja nacho hapo sababu niliona hakihusiani na hapa.
Jonas ukachukua kimoja.
Urafiki na Uchumba, kuwasaidia vijana hawa kufanya maamuzi sahihi kwa watu kwa wakati sahihi na wakati sahihi. Lakini mambo gani wayazingatie kabla ya kufanya maamuzi. Sasa wapende kujifunza hata kusoma vitabu mbalimbali, makala mbalimbali, kushiriki semina kama hizi zinazotoa miongozo ya mtu kufahamu mambo ya msingi kabla nini afanye kabla ya hapo. Mtu asione anajua, hakuna mtu anayejua kila kitu na wakati wote. Jambo la mwisho na la tatu ni kwamba vijana wahakikishe wakati wote mahusiano yao na Mungu yako sawa sawa. Vijana wengi wana uhusiano mkubwa na mitandao ya kijamii kuliko Mungu wao. Wana uhusiano mkubwa na smartphone zao kuliko Mungu wao. Huwezi kuwa na uhusiano bora nje ya Mungu. Kwa hiyo vijana wajifunze kwamba kama kweli nataka kuwa na maisha bora, nataka kufanikiwa, lakini tunaita ile intimacy relationship yako na Mungu lazima uitathmini. Kwa hiyo tunasema vijana siku zote wasimsahau Mungu katika maisha yao ili waweze kuwa na maisha salama.
Makofi kwa mwalimu wetu, makofi kwa mtoa mada wetu. Kama tulivyoendelea kusema, tuko live kutoka hapa Mbezi Beach Park kwa ajili ya kipindi hiki ambacho kinakuja kila siku ya Jumanne. Angalia hapo chini kuna namba za simu, subscribe pia, endelea kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki. Mwalimu wetu wa leo alikuwa ni Dr. Enoch Mliuka PhD. Narudia. Yeye ana vitabu vyake viwili ambavyo kimoja kinaitwa Darasa la Ndoa na kingine kinaitwa Tiba ya Ndoa, lakini ana kitabu kingine kwa ajili ya vijana, Uchumba na Urafiki. Tunaomba ukipate kitabu hiki kwa kupitia address iliyoko hapo chini, lakini pia kwa namba za simu zilizoko hapo. Lakini pia endelea kufuatilia kipindi chetu kila siku ya Jumanne mahali hapa, kiko live mtandaoni, lakini pia ufike hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki moja kwa moja. Baadaye unaweza kupata nafasi ya kuuliza maswali binafsi, ushauri binafsi, vile utakavyotaka. Kwa muda huu nakaribisha praise team kwa ajili ya wimbo, na wakati huo huo tunaendelea kutoa sadaka. Mwalimu usiondoke bado. Sawa kabisa mwalimu.
Naomba niseme la mwisho kwa maana ya swali lako. Tunawashauri vijana hivi kiroho sasa. Kama unaona ulishakosea mahali fulani katika maisha yako, katika haya tunayoyasema, kuna viongozi wa dini. Kama we ni Mkristo, nenda kwa wachungaji, na kama imefikia hatua ya kufunga ndoa au katika michakato ile ya kuelekea kwenye ndoa, ni vizuri kukubali kwamba kuna mahali nimekosea. Usiingie kwenye ndoa ukiwa mchakavu. Nenda kwa mchungaji ili akuombee, ili akufanye mpya, ili ndoa ile ikifungwa iwe mpya, isiwe ndoa chakavu, ingawaje ni ndoa mpya.
Kumbe kuna ndoa mpya ambayo ni chakavu. Ya mtumba.
Inakuwa wana renew.
Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Asante kwa kipindi hiki kwa ajili ya jamii yako na watoto wako. Lengo kubwa ni kujenga ufalme wako katika maisha ya watoto wako na hata huko mbinguni. Yote tunayo yasikia mahali hapa na kujifunza yakawe mbegu itakayomea na kuzaa matunda mema. Bariki kila anayesikia mafunzo haya, asibaki jinsi alivyo, akabadilike. Asante kwa watoto wako waliofika na wote walioko maeneo mbalimbali. Bariki maisha yao, bariki kipindi hiki, endelea kukikuza kwa ajili ya watu wako. Asante kwa kamati inayoratibu, neema yako isipungue kwao.